Wetu katika wilaya ya Songwe ni kuboresha mji kwa kujenga barabara za lami. Mpango wetu ulianza mwaka 2019 2020 ambapo mpaka kufikia mwaka 22 23 tulijenga jumla kilomita 2.87. Kwa mwaka 24 25 tunatarajia kujenga kilomita 2 za lami ambayo jumla itafanya kilomita 4.87. Hii yote ilikuwa ni kutekeleza ahadi za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 aliyoitoa mwezi Oktoba mwaka 2015 ambao aliahidi kujenga kilomita 4 katika mji wa Mkwajuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka 22 23 mipango yetu ilikuwa ni kuweka taa za barabarani kwenye barabara zote ambazo tumeziwekea lami. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mwaka 22 23 tuliweka taa 10. Lakini katika mwaka 23 24 tunatarajiwa kuweka taa jumla 111. Hapa leo tunakagua mradi ambao una taa 40 ambao una jumla shilingi 138 na laki tatu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulianza tarehe 22 mwezi wa 3 na utakamilika tarehe 22 mwezi wa 6.
Kwani jambo hili limekuwa na mageuzi makubwa sana kwa maendeleo ya mji wetu. Itakumbukwa miaka kadhaa hapa palikuwa ni kijiji, lakini baada ya serikali kupapa hadhi kuwa halmashauri, mabadiliko na maendeleo yamekuwa ni makubwa sana, ikiwemo zoezi la uwekaji wa taa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalo soko letu kubwa hapa ambalo wastani lilikuwa linafungwa saa 12. Kwa uwekaji wa taa hizi, maanake walau sasa biashara za wananchi zitaongezeka hata muda wa kufanyika, hivyo taa zimeongeza sana kwa kiasi kikubwa mzunguko wa kibiashara.
Lami hii mkuu wa mkoa unaoiona, asilimia kubwa ni fedha za mfuko wa jimbo wanazopewa wabunge milioni 500. Mheshimiwa alikuja akaniambia, mwenyekiti, hizi milioni 500 naomba nikushauri, ushauri na madiwani wenzio, tusizigawanye kupeleka huko vijijini, tuzilete Mkwajuni tutengeneze lami ili mji wetu walau uanze kuwa na hadhi ya kimji. Leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe mwenyewe ni shahidi, huu mji kutoka kwenye kijiji leo tunakanyaga lami na leo tunazindua mataa ya barabarani, ni maajabu ya dunia. Naomba nishukuru serikali iliyo madarakani, nimshukuru mheshimiwa mbunge, nimshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini kipekee kabisa nimshukuru sana mkurugenzi wangu.
Ni wazi kabisa kwamba fedha hizi tunapewaga wabunge milioni 500 kila mwaka wa fedha. Mimi nilikaa na mwenyekiti wangu wa halmashauri na mkurugenzi pamoja na madiwani, nikawashawishi kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuwa waziri wa TAMISEMI alisema angalau wabunge mfanye jambo la kuonekana, sababu unaweza ukapeleka fedha sehemu zingine zisionekane. Mimi nikaamua kuweza kustiki hapa kwenye makao makuu ya wilaya kwa sababu wilaya yangu ni changa. Wilaya yangu kama unavyosema ilikuwa ni kijiji kidogo. Tukaona tuanze kuboresha mji huu, tuanze kuweka lami na kuja kuanza kuweka taa. Kwa zile milioni 500 mimi nimeanza, hii ni awamu ya tatu. Na awamu hii ya nne tunaokwenda nimepata tena kilomita 2. Tuanza Julai mosi, tuanze tena kuweka kilomita 2 katika mji huu. Nikasema na nimepamaliza hapa panaitwa saizi Dar es Salaam ndogo. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mji wa Mkwajuni tumeuita ni Dar es Salaam ndogo sababu unakuwa kwa kasi kubwa sana. Toka nimekuwa mbunge mwaka huu ni wa 14. Mji unakuwa kwa kasi kubwa sana. Hapa pana biashara ya madini, pana biashara ya ufuta, pana biashara ya mazao, ya mifugo na samaki na kilimo. Kwa hiyo mji unakuwa haraka sana. Na mimi napata fahari kubwa sana kuwa mbunge kwa kipindi hiki ambacho mji huu umekuwa sana.
Nipongeze wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kwa kufanya uamuzi mzuri wa kushirikiana na wilaya kwa kuanza na mkuu wa wilaya, mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na kansel kupitia mkurugenzi, kuona kwa umuhimu wa kuweka taa za barabarani kwenye kila njia iliyowekwa lami. Huku ndio kupendezesha na kuufanya uitwe mji sasa badala ya kijiji. Hizi taa sio urembo, hizi taa zibadilishe pia maisha yetu. Sasa hivi mtu akija hapa saa 8 usiku basi apate huduma hata ya chai, apate huduma ya nini? Ya chakula. Sio anafika saa 8 usiku tuna taa inawaka na wewe mlango umefunga umelala ndani. Tunataka tuone mabadiliko yanayoendana na huduma hizi zinazotengenezwa. Na wengi wanapenda kusafiri usiku. Wakifika hapa wakute pamechangamka na pako hai. Na nyinyi watu wa mapato mkiona na wao wanakesha, ninyi kesheni ili muwe pamoja.
Mkihudumiana kila mmoja akijichongea line, si ndio mambo yanavyoenda?
All the girls they dance galala.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.